Tuanze kwanza na huko alafu tarudi. Mzungumzaji Sihaba Shirar Hassan, Zanzibar University, upo? Tafadhali. Microphone, mpe microphone. Mpe microphone. Dakika 3. Niwekee saba tuna. Kwa mimi nimesaidia kuleta mambo. Na? Choo kiko hapo na kingine kule. Nenda hiki bwana. Hapa. Na maji hapo. Amwache tu aelekee hapo. Mimi namsikia, tunakusikia. Endelea kijana, tunakusikia.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na Mheshimiwa,
Tumia mic.
asante Mheshimiwa mgeni rasmi na Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii azimu ya kuchangia katika kongamano hili letu. Kwanza ningependa kuwashukuru viongozi wetu wa nchi kwa sababu haya mambo ya kuchangia kuhusu masuala ya mkataba tulikuwa hatuyasikii kabisa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ambayo yametokea katika nchi na tunapaswa tuwashukuru viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano na wa Zanzibar kwa kuleta haya mambo kwa kujadiliwa kwa umma kwa ajili ya maendeleo. Ningependa kuchangia kuhusu swala la rasimu. No. Kama ni raia wa Zanzibar na kama ni mwanafunzi ambaye nimeguswa na hii rasimu. Kwanza swala la nchi kuwa na nchi mbili na nchi tatu na kuwa na serikali ya mkataba na kuwa serikali ya mkataba kwamba zina hasara nyingi kuliko faida. Tukiangalia mfano, natoa na mfano sahihi. Tukiangalia serikali tatu, kwanza tu kwa mtazamo wa kisomi kama mimi kwamba humu muundo wa serikali tatu haijatoa hiyo serikali makao makuu yake atakuweko wapi. Na kikawaida tunavyofahamu kwamba mwenye nyumba ndo anakuwa anajua ile nyumba yake ikoje. Kwa hiyo wasomi wenzangu navyowashauri mimi kwamba Profesa Warioba na wenzake kwamba hii rasimu ambayo wameitoa sio kwa maslahi kwa ajili ya Zanzibar na haswa. Rasimu ambayo imetolewa haifai na yani kama wasomi ambao tumepata elimu, tutumie fursa ambayo tumepata hapa elimu kutoka kwa wataalamu wetu. Kwanza tuwashukuru kwa sababu wametubarikiza mambo ambayo walizania kwamba kutakuwa hakuna wataalamu ambao wanaweza kutufafanulia. Tuwashukuru kwanza kwa kutufafanulia. Alafu kuhusu serikali ya mkataba, nilikuwa na kuhusu hii serikali ya mkataba, kusema mkataba, mimi sio mwanasheria na nachukua digirii ya kwanza ya administration, public administration, lakini kitu contract kinaweza ikavunjika muda wote. Kwa hiyo ukisema serikali ya mkataba, kwa hiyo hutaki mkataba, hutaki muungano ukisema serikali ya mkataba. Kwa hiyo tuangalie kwanza, kama mwanafunzi nitumie hii fursa hii kusema hizi faida za muungano. Kwanza tuangalie kwamba moja kati ya mambo saba ya muungano ni hii mambo ya nje, international relation. Mimi ni mwanafunzi wa Zanzibar University Tunguu na sio Suza. Tuangalie kwamba elimu ya juu haipo hapa, lakini mambo ya nje wameyaweka. Kama mwanafunzi nisikilizeni vizuri, mambo ya nje wameiweka. Sasa hii international relation Hii international relation, mahusiano ya mambo ya nje wameweka katika muungano tayari, na sio wametuachia cooperation. Kwanza tujue kwamba kuna tofauti kubwa kati ya relation na cooperation. Ukisema relation upo, ukisema cooperation unaweza muda wote ukatolewa. Kwa hiyo kama relation, mfano kama chuo chetu kikuu cha SUZA, kama kuna misaada maalum ambayo inatoka UN ambayo iko katika mahusiano ya nje. Kwa hiyo tukikataa elimu ya elimu ya juu kutokuwekwa hapa kwa swala la muungano, basi hapa tumeikandamiza Zanzibar yetu. Tumeikandamiza sasa, kwa sababu mfano kama UN kuna fungu maalum ambalo linapelekwa SUZA la pesa la kusaidia. Kwa hiyo tukisema hii mahusiano ya nje tuikubali katika hii rasimu tuipitishe, halafu tena elimu ya juu haipo. Kwa hiyo mimi sifikiri kama kutakuwa kuna uwiano hapo. Kwa hiyo ni kandamiza tu sasa. Halafu swala jingine kuhusu swala la bodi la mikopo.
Haya, jitahidi kidogo muda.
Haya, asante. Kuhusu swala la bodi la mikopo, mimi ni mmoja kati ya beneficial wa mkopo wa Dar es Salaam, wa Tanzania bara, Loans Board Health. Sasa tuangalie idadi ya watu, ya wanafunzi ambao wanasomeshwa na HESLB, na tuangalie idadi ya wanafunzi ambao wanasomeshwa na bodi yetu ya mkopo wa Zanzibar. Huku kuna 600, huku kuna elfu ngapi, elfu kama elfu ngapi, sina uhakika na hii takwimu, lakini ni kiwango. Sasa tukisema tuondoe huu muungano tayari, tukisema tuondoe huu muungano, kwa hiyo wale wanafunzi 6,000 watasomeshwa na nani? Wakati serikali yetu hapa hata alfu haijaingia bado. Kwa hiyo wale ni kuwakosesha haki ya msingi ya kupata elimu. Mimi kama mwanafunzi, hili swala sasa silikubali kabisa. Ukiangalia hii serikali hii ya sikuwa na serikali tatu, tupime akili, hii serikali ya tatu makao makuu yake atakuweko wapi? Kuna mambo mengi ya kuchangia, lakini muda hautoshi. Nashukuru. Kwa kumalizia, vijana wa vyuoni tupigane mwanzo mwisho kwa kupata hatma ya Zanzibar na maslahi ya Wazanzibari kwa kuikataa hii na kukubali kwamba kuwe na serikali mbili ambazo zitakuwa zina maendeleo.
Asante sana. Mheshimiwa Moderator. Na anafuata Hamisi Haji Hamisi. Yuko? Haya, njoo kachangie. Anachangia akiwa kule kule. Haya.
Salamu alaikum.
Salam.
Kwa jina naitwa Hamis Haji Hamis, ni mwanasheria kutoka Zanzibar University. Kwanza na mimi mheshimiwa, nashukuru sana kunipa nafasi hii kuchangia rasimu ambayo ndio iko mbele yetu hapa. Kila siku au kikawaida yetu sisi wanasheria huwa hatupendi kuzungumza bila ya kutoa kitu ambacho kinathibitisha tunachozungumza. Kuna mwana criminologist mmoja alitoa theory akasema kwamba guilty plus punishment is equal to innocent. Maana yake kwamba wale waliofanya makosa tukiwapa adhabu, maana yake yale makosa yamekuwa waived up, hawana tena makosa. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mimi napenda ni draw attention kwa vijana wenzangu wale ambao ni wanafunzi wa chuo na wale ambao si wanafunzi wa chuo. Sisi vijana katika taifa lolote huwa tuna uwezo aidha wa kuweka au wa kuondoa. Kama ni kuweka madarakani uongozi au kuondoa madarakani uongozi, kupitisha rasimu au kutopitisha rasimu. Lakini kabla hatujafanya hivyo, tunapaswa tuangalie tunachokipitisha kina impact gani. Kama tuna mfumo ambao sasa tunao, tuangalie, je, tukiacha mfumo huu tukenda katika mfumo mwingine tutatatua, tutazidisha? Kwa mfano sisi tuna mfumo wa serikali mbili, lakini rasimu kwa mujibu ya sura ya 6 Ibara ya 57 subsection 1 inazungumzia kwamba tutakuwa tuna serikali ya shirikisho. Serikali ya shirikisho ikiwa ina maana kwamba Zanzibar tutakuwa tuna serikali yetu, Tanzania bara watakuwa na serikali yao, na kutakuwa kuna serikali ambayo itakuwa intermediate. Kwa hiyo itakuwa ni serikali ya tatu ambayo ndio serikali itakuwa ipo katika mfumo wa shirikisho. Lakini tuchukue mfano wa Sovieti. Wasovieti kuna kipindi vijana walifanya maamuzi, lakini kwa vile vijana walikuwa na uwezo wa kufanya vile walifanikiwa. Kilichotokea pale, walikuwa na rais mtu mzima sana, na vijana wale walikuwa wameathirika na usharobaro, wanapenda kuvaa vijinzi vya Vimarekani vile nini. Sasa uchumi wao na sera zao zilikuwa haziruhusu pale, lakini kulikuwa kuna balozi ambao anaishi Marekani, ni balozi wao, akaja akagombea urais pale. Kwa fikira zao zote zikawapa kwamba tukimpa urais huyu, kwa vile anaishi Marekani, basi zile vitu ambavyo tunavitaka vya majizi na nini vitakuja, lakini hawakufanya sahihi. Kwa hapa nataka nionyeshe tu namna gani vijana tunavyo nguvu ya kuondoa au kuweka. Kabla hatujapitisha rasimu hii, tunapaswa tuangalie, je, tunachoenda kukipitisha kitatutatulia kero zetu, au tunachoenda kutupitisha kitasaidia nini au kitazidisha? Tukishajibu swala hili tutapata conclusion, tupitishe au tusipitishe. Mheshimiwa, napenda niingie katika rasimu. Ibara ya 57 kama nilivyosema inazungumzia kuwepo kwa serikali ya shirikisho. Kikawaida sisi huwa tunapenda tutoe section watu wafahamu. Ibara inasema Jamhuri ya Muungano itakuwa na muundo wa shirikisho lenye serikali tatu ambazo ni serikali ya Jamhuri ya Tanzania Muungano, serikali ya Zanzibar na serikali ya Tanzania Bara. Hii section ndio inavyosema, lakini kwa katiba ya bara tunatumia article, Zanzibar ndio tunatumia section. Kwa Kiswahili tunasema ibara. Sasa mheshimiwa, katika mfumo huu tujiangalie mfumo wa serikali tatu. Sisi kama ni Wazanzibari, taifa dogo, tutaweza kuchangia? Kwa sababu tukiangalia population yetu sisi, tukiangalia na population ya bara wapo karibuni milioni 400. Je, tukiweka sawa kwa sawa sisi tutachangia nini? Isitoshe tuangalie bajeti yao, tuangalie na bajeti yetu sisi. Karibuni milioni 350 hapa tunategemea misaada. Wakituambia tuchangie sasa tutapata wapi? Kwa tunapaswa tufikiri kwanza kabla hatujaenda huku. Lakini vile vile mheshimiwa, mfumo huu utakuwa ni mzigo kwa taifa letu. Hautaki tochi. Huu utakuwa ni mzigo na utaelekea katika kuvunja muungano. Na ndo lengo la hapa. Kwa sababu sisi tutapofeli kulipia itakuwaje? Na tumeweka katika shirikisho, wenzetu hatutuelewa. Sasa hivi wanatuelewa kwa vile tupo katika jamhuri moja ya serikali mbili. Mheshimiwa, hapo mwanasheria wetu katoa mfano kipindi cha Mkapa alipolipa madeni hapa ya mishahara. Lakini wenzani katika misingi hii ya serikali ya shirikisho wenzetu watakubali kulipa madeni, wakati sisi tuna share yetu kuchangia na wao wana share yao. Kwa hiyo hapa ni wazi tunaenda kuvunja muungano. Lakini mimi ni draw attention vile vile, labda kuna vijana hawajapata muamko juu ya swala zima la muungano. Jamani, muungano una faida nyingi, tena una faida nyingi. Kwa mfano tukiangalia sheria ya ardhi, sheria ya ardhi ya Tanzania ambayo ni Tanzania bara inasema hakuna Mtanzania ambaye, hakuna asiyekuwa Mtanzania ataruhusiwa kumiliki ardhi. Lakini sheria ya Zanzibar inasema hakuna asiyekuwa Mzanzibari ataruhusiwa kumiliki ardhi. Kwa hiyo ina maana sisi Wazanzibari tukienda bara tunamiliki ardhi. Watanzania ambao ni wenzetu wa bara wakija Zanzibar hawamiliki ardhi. Hii ni faida kwetu. Jiulize, tuna wazazi wetu wangapi wanamiliki ardhi bara? Kwa hiyo tusiseme jamani, tusione kwamba muungano hauna faida. Muungano una faida nyingi. Lakini vile vile mheshimiwa, tuangalie tuna watu wangapi ambao wamewekeza bara. Research iliyofanyika chapchapu, tuna karibuni watu 500,000. Ukiachia kina Bakhresa watu wakubwa wakubwa, tuna karibuni watu 500,000. Leo tumeuvunja muungano, mali zao zinaenda wapi? Hakuna. Lakini mheshimiwa, vile vile tuna swala zima la ajira. Kuna polisi, kuna jeshi. Hivi ni vikosi vya muungano, na sisi Wazanzibari tumo. Leo tumeuvunja muungano, watu tulioajiri katika polisi na jeshi tunawapeleka wapi? Hatuna. Lakini vile vile mheshimiwa, kuna swala zima la vyuo vikuu. Zanzibar takriban kuna vyuo vichache. Kozi zinazosomwa Zanzibar, Wazanzibari wenyewe baadhi yao hawazitaki.
Leo mheshimiwa, tumevunja muungano, maana utaifa hatuna. Tutaenda kusoma wapi kozi ambazo tunaenda kuzisomea bara? Maana yake tunaenda kulipa Tanzania mani, wakati sasa hivi mpaka mikopo tunapata bara. Lakini mheshimiwa, vile vile kuna faida ya mikopo. Research ya mwaka huu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imedhamini watu 700, lakini Serikali ya Jamhuri ya Muungano imedhamini Wazanzibari 1100, 1000 kama na 25. Leo mheshimiwa, tumeuvunja muungano, hao watu 1025 wanaenda kusoma wapi, wakati Serikali ya Mapinduzi imeshindwa kuwadhamini? Lakini vile vile mheshimiwa, kuna swala la matibabu. Mnazi mmoja hapo, mtaalamu wa moyo uko mmoja tu. Leo tumeuvunja muungano, dakika mbili ukipanda express ushafika bara. Tumevunja muungano, hatuna uraia. Maana yake umeumwa kwanza uende migration ukatafute passport. Maana yake tupo katika taifa tofauti. Leo tuna uraia hapa, lakini tukishauvunja muungano, umeumwa hafla, unakimbilia kwenye flying horse hapo. Flying horse huipati, kwanza ukatafute passport. Hiyo ni hasara pia itakuwa. Lakini mheshimiwa, vile vile kuna baadhi ya watu wanasambaza rumors, eti wanasema tukivunja muungano tutapata bendera ya kimataifa. Bendera ya kimataifa nini? Komoro anayo bendera ya kimataifa pale, hawajafanya chochote mpaka leo. Kama ni swala bendera ya kimataifa. Kuna mambo mheshimiwa, tunapaswa tufikiri kwanza, wakati haujafika. Sisi bado taifa letu fupi, bado halina uwezo. Lakini mheshimiwa, vile vile kuna watu wanakuambia tukivunja muungano tutapata misaada kutoka nchi za nje. Tuangalie Sudani. Sudani wamegawana mapande na walioahidiwa na Wamarekani mpaka leo hawajakipata kitu, na walijisahau kwamba yale mabomba ya mafuta yapo kwa wenzao mpaka leo. Juzi wamemtuma waziri wao mkuu personally aende kule akazungumze, kwa kuwa washafika wakati wameshindwa, misaada hawajaipata, washavunja muungano wao, kwao ni hasara mheshimiwa. Lakini vile vile kuna watu wanasema kwa mujibu wa sheria za kimataifa, kwa mfano hawa ambao wamewekeza bara, tukivunja muungano wetu watabaki kule kule kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Tuangalie mfano wa Pakistani na India, muungano wao ulikuwaje na ulipovunjika watu si walirudi? Na hizi sheria ambazo tunazofuata sisi India ndo zilikoanzia, maana tukisoma historia ya sheria ndo zilikoanzia. Kwa hiyo mheshimiwa, namalizia kwa kusema jamani, katika muungano kweli tuna kero ndogo ndogo, lakini swala je, kero hizi ndo tuvunje muungano? Mheshimiwa Kikwete kaleta swala zima la katiba hili. Jamani, hili ndo suluhisho letu. Kinachotukera, kinachotusugua roho, tutoe maoni, tuyapeleke katika tume, iundwe katiba ambayo wenyewe tutaridhika, lakini sio kuvunja muungano. Asante mheshimiwa.
Hamis Heri yupo?
Halo, halo. Hamis Khair.
Mwalikwa.
Mwaliko Hamis Khair.
Zungumza. Hamisi Heri mwalikwa upo? Zungumza shekhe.
Tujaribu kutumia muda kidogo, muda dakika 3 tutumie vizuri.
Huko na huko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jamani tumsikilize.
Mimi kwa jina naitwa Hamis Heri, mwalikwa katika mjadala huu wa leo. Mimi kwanza kabisa natoa shukrani zangu kuwapongeza wale wote ambao wameandaa mjadala huu katika siku ya leo, kwa sababu swala la katiba ni swala mama kabisa na ni swala ambalo kwa kweli Watanzania na Wazanzibari kwa ujumla tunatakiwa tulijadili na tulizungumzie kwa kadri siku zinavyokwenda, ingawa katika siku ambazo nafikiri ni chache mno zitakazokuja tunaweza au wajumbe wa Baraza la Katiba wanaweza wakaitwa kujadili, lakini ni vitu vya msingi kabisa kuweza kutafuta taarifa na vile vile kujadiliana katika suala zima la katiba mpya, namna gani Tanzania yetu tunaweza tukaiunda. Lakini vile vile niseme kitu katika haya ambayo tunazungumza. Jamani, chama cha CUF, CCM, Chadema, NCCR, whatever the case will be, Itakufa, ila Tanzania yetu itaishi milele. Kwa hiyo swala la katiba ndugu zangu, swala la katiba ndugu zangu, sio swala la ushabiki wa vyama vya siasa. Niseme wazi, sikutumwa na mtu. Ni swala ambalo kila mtu ana maoni yake, ana fursa yake ya kutoa maoni kwa mujibu wa katiba inavyosema na kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ukizungumza maoni ya katiba huvunji sheria. Mimi leo nitastaajabu, kuna watu wengine wanasema mkutano huu hauna maana, nimeshasikia, lakini ni mkutano ambao una maana kwa sababu tu ni ya sheria na tunazungumzia kuhusiana na mambo ya katiba. Mimi sitaki kuzungumza mengi katika masuala yaliyozungumzwa, lakini nasema hivi, katiba hii, rasimu ya katiba hii, kuna mambo ambayo yamo humu yanafaa, kuna mambo yamo humu hayafawi. Kwa hiyo wajibu wetu sisi kama watu ambao tunatakiwa tujadili katiba hii, kuyapunguza yale ambayo hayafawi na kuyaongeza yale ambayo tunahisi yanafaa na kubakisha yale ambayo tunahisi sisi yataleta maslahi kwa taifa letu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka vile vile tumie busara katika kujadili maoni ya kupata rasimu ya katiba mpya, kwa sababu lazima tuangalie mbali. Hatuwezi kufikiria na kurupuka kwa haraka haraka. Mimi natoa kama ushauri, kwa sababu watu wengine wanataka kurupuka katika kujadili katiba mpya au rasimu hii ya katiba kuitolea maoni. Sio swala la kishabiki, ni swala ambalo lazima uwe na busara. Okay, leo nazungumzia kuvunja muungano kwa mfano. Je, una hoja za msingi ambazo wewe zinakupelekea uvunje muungano? Unazungumzia swala la kuwepo. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajadili rasimu kwa kutumia busara ya hali ya juu, kwa sababu unaweza ukafanya kitu leo baada ya miaka 100 ukajilaumu, au sio ndugu zangu? Lazima tuwe makini katika kujadili. Mimi sizungumzi sana katika haya, isipokuwa natoa kama ushauri wangu tu kama mjumbe wa leo niliohudhuria katika mjadala huu. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu tuwe makini katika kujadili haya ambayo sisi tunapaswa kujadili. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante sana. Asante sana Bwana Hamisi. Sasa Machano Ali Machano. Machano Ali Machano.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zanzibar University. Tafuta tena mwingine huko. Mtia alama kwa huko.
Mimi naitwa Machano Ali Machano, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar, yani Zanzibar University Tunguu.
Tayari.
Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu sheria. Kwanza asante sana mwenyekiti kwa kuniruhusu na mimi niweze kuchangia katika mjadala wako huu. Lakini kwa kuwa wengi wameshazungumza rasimu ya katiba, mimi kwanza naomba nizungumze tume. Nakubaliana na wote wanaozungumza kwamba rasimu haiko sawa, lakini hakuna ambaye anafanya jambo from the beginning to the end likawa baya. Tume wamejitahidi kuchukua maoni yetu, lakini wameutia nguu mchuzi pale walipofanya kwamba wameandika rasimu hii ya katiba kwa kutumia mawazo ya wao na sio yale ambayo tumeyazungumza sisi. Hapa ndipo alipoutia nguu mchuzi. Sasa kwa kweli mimi nizungumze tu kwamba rasimu hii ina changamoto zaidi kuliko hata ile katiba ambayo tunaendelea nayo hivi sasa hivi. Sasa itakuwa si busara kwa sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tukakubaliana na rasimu hii tukawazamisha hata wale wadogo zetu wa nasari, eti kwa sababu tu kuna statement moja inazungumza kwamba amekubali muungano wenye muundo wa serikali tatu. Hii ni statement ambayo imewekwa katika rasimu ya katiba ambayo wengi ambao wanaisifu katiba hii wanaisifu nzuri kwa sababu hiyo tu, na sio yale mashaka mengine yaliyokuwemo. Yamezungumzwa wengi na wanasheria. Mimi naomba niungane na mtaalamu mmoja wa jurisprudence, wale wanasheria takuwa tupo pamoja zaidi, anaitwa Professor Jeremy Bentham. Anasema kwamba law must create greater happiness to the greater number of people and minimize pain. Lakini tukiona kwamba yaliyozungumzwa katika rasimu ya katiba hii hakuna Mtanzania ama Mzanzibari mwenye akili yake timamu akafurahishwa na kilichokumo katika katiba hii. Kwa hiyo iko wazi, inaonyesha kwamba hii haiku create greater happiness to greater number of people of Tanzania. Kwa hiyo hiyo sio katiba at all. Baada ya hapo nazungumza kwamba Watanzania walio wengi hususan Wazanzibari walipojitokeza kwenye kutoa maoni yao rasimu ya katiba hii ambayo tumeletewa sasa hivi kujadili, walikuwa na kiu, na kiu yao ni kupatikanwa kwa katiba ambayo itaepuka yale makero yote ambayo kila siku tunapiga kelele. Lakini ubaya wa mambo, rasimu hii imeshindwa. Kwa hiyo kwa kuwa imeshindwa kuondoa kiu ya Wazanzibari, hii siyo sheria from the beginning. Kwa hiyo tusiwe na roho za kitwahuti za kukubali baadhi ya mambo tu yaliyokuwemo humu kwa interest zetu eti kwa sababu tu yanaturidhisha sisi. Kwa kweli hii sio rasimu, na sio ingelikuwa rasimu basi kiu ya Wazanzibari ingeliondoshwa na rasimu hii. Lakini cha pili nataka nigusie, Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe kwa ujumla, nini athari ya Wazanzibari au athari ya Zanzibar ambayo itapatikana kutokana na rasimu hii? Wengi wamezungumza. Kuna swala la elimu ya juu, rasimu imetoa katika mambo ya muungano, haina haja ya kupoteza muda, imechangiwa na wachangiaji waliotangulia. Lakini vile vile nizungumze ile swala la uendeshaji wa ile serikali, si kama ndo ya Tanzania waliweka yeye ya tatu au ya ndo ya shirikisho, kwamba nani atakuwa responsible kuiendesha serikali ile. Of course ni ile serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar, lakini tujiangalie sisi Zanzibar, ile asilimia 25 ya kuiendesha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaipatia wapi? Bajeti yetu ni bilioni 600. Sasa kama katika bilioni 600 tuchangie muungano asilimia 25, then kuna serikali yetu ya Zanzibar tuiongoze, sijui tutapatia wapi uwezo huo. Lakini chengine kuna suala la hii idadi ya wabunge. Jamani, mwenye akili yako timamu, rasimu hii ilivyotuweka, ilivyotugawa nafasi za wabunge, unakwenda kuikubali mwenye akili yako timamu? Mimi nafikiri sio sahihi. Sasa labda nitoe ushauri. Ushauri wangu nimeugawa kwa magurupu. Gurupu la kwanza, ushauri wangu ni kwa wale wataalamu. Mna kazi nzito. Kama leo ndo kituo chenu cha pili hichi kutoa mafunzo kwa rasimu ya katiba hii, mna kazi nzito. Jitahidini msichoke, na inshallah atafikia pazuri kwa maslahi ya Wazanzibari. Na niungane mkono na mazungumzo ya mgeni rasmi. Amezungumza kwamba tuna kawaida ya kubeba panga. Panga hili sio kama ile panga ambalo ni bati lenye mpini, hapana. Tuna kawaida kwa tunaropokwa maneno ambayo hayana msingi. Lile ni panga baya tumechukua, tunatakiwa tuliweke pembeni, tufate taaluma ambazo tunapatiwa na wataalamu mbalimbali. Lakini cha pili, natoa ushauri wangu kwa wajumbe wa baraza ya katiba yale ya wilaya, tusibebeshwe siasa mgongoni tukienda nazo kwenye baraza ya katiba. Twendeni tukaitetee yani rasimu hii for the benefit ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla. Tukifanya hivyo tutakuwa tumetumia fursa yetu vizuri. Vinginevyo sisi ndio watakuwa responsible ya popote pale ambapo tutakwenda kuziweka. Lakini jingine, kundi la tatu ni kundi la wanasiasa. Wanasiasa mnakijua kilichomo, uhalisia wa Tanzania mnaijua, mazingira ya Zanzibar na serikali ya mapinduzi ya Zanzibar mnayajua, lakini mnaangalia interest ya vyama vyenu vya siasa kuweza kutusumbua, si vizuri. Nazungumza hili, hii ni halbadiri. Kama CUF ndo ninakwambieni, lakini kama CCM ndo ninakwambieni, kama Chadema ndo ninazungumza. Interest zenu za kisiasa mbakie nazo kwenye majukwaa ya siasa, tukananeni huko huko, msiwabebeshe ujinga watu wakaenda wakaikubali rasimu hii kwa sababu ndio msimamo wa vyama vyenu vya siasa. Mimi ninachokwambieni, wapeni watu mawazo, taaluma. Ndio maana nasisitiza hiyo taaluma endelee kutolewa. Taaluma hiyo ndiyo ambayo itatusaidia sisi kukomboa maslahi ya Watanzania, lakini maslahi ya Wazanzibari kwa ujumla. Mwisho, mawazo yangu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Wanafunzi wa vyuo vikuu ni watu ambao ulimwenguni wanatazamwa vizuri sana. Sasa kama sisi na sisi tutabebeshwa zile siasa mgongoni, alafu watu watupige bakora tuambie nendeni, mimi sidhani kwamba tutakuwa tumewatendea haki. Mwalimu Nyerere kuna msemo wake mmoja anasema kwamba elimu ya chuo kikuu haitakuwa na faida kwamba kama haitafaidisha jamii ya mwanafunzi wenyewe. Mwanafunzi Mtanzania, mwanafunzi wa chuo kikuu Mzanzibari, jamii yako ni Wazanzibari na jamii yako ni Watanzania. Kama unashindwa kuexercise mawazo yako mwenyewe binafsi kwa benefit ya Watanzania, lakini kwa benefit ya Wazanzibari, huna maana ya kuwa mwanafunzi wa Zanzibar University. Sorry, huna faida. Sorry, nataka nirekebishe kauli yangu. Nimezoea Zanzibar University. Huna maana ya kuwa mwanafunzi wa chuo kikuu. Unatakiwa urejee japo nasar, ili kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Asanteni sana.
Asante sana Hamisi
Machano.
Machano, asante sana. Sasa mwanamama Fatima Hamisi Hamisi. Ladies please. Yupo?
Ameondoka wewe.
Ameondoka?
Sichukue mwenyeji.
Tutachukua mwenyeji wa Suza, Omari Ali Omari.
Omar Ali Omar.
Upo? Omari Ali Omari yupo? Yupo? Mko wawili?
Suza, Suza, Suza.
Suza, State University of Zanzibar, Omari Ali Omari.
Omar Ali Omar.
Hawa ndio wenyeji wetu jamaa. Eh? Wasema mgeni njoo mwenyeji. Naam, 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 naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Omar Ali Omar. Kama alivyokwisha kuwatangulia hapo kwamba ni mwenyeji wa mkutano huu na nashukuru kufanyika hapa.
Sauti kidogo, au mic.
Washa mic hapo.
Mic.
Eh?
Ah.
Sawa.
Haya. Naona wenzangu wengi wamezungumza kuhusu rasimu hii ya katiba mpya. Mimi naomba nichangie moja kwa moja kwenye hii rasimu. Kwanza rasimu, ukiangalia rasimu wenyewe, kwa sababu mimi nazungumza kama Mzanzibari manake. Japo kwamba tunachangia rasimu, lakini kwanza tunaangalia maslahi hapa Zanzibar. Kwa hiyo nazungumzia kimaslahi zaidi ya Kizanzibar. Kwa hiyo ukiangalia rasimu wenyewe, kwanza rasimu imeteua tume mbalimbali. Kwa mfano, Tume Huru ya Uchaguzi, Tume ya Utumishi wa Umma, Tume ya Jeshi la Wananchi na tume ya Uwakilishi wa Polisi, tume ya Maadili na Uwajibikaji. Lakini kwa mfumo uliowekwa haikuwekwa bayana uwiano wa wajumbe kutoka Zanzibar na kutoka Tanganyika utakuwaje? Sisi ni washirika wa muungano. Kwa hiyo kama ni washirika wa muungano, nataka rasimu iweke bayana wajumbe wanaotoka Zanzibar na wajumbe wanaotoka Tanganyika itakuwaje? Mimi nadhani Wazanzibari wengi tunataka usawa, kama wale wao ngapi na sisi tu. Hilo la kwanza, naenda haraka haraka. Jambo jingine ni kuhusu, nadhani hata rasimu wenyewe inasema kwamba Zanzibar ni nchi huru kama kawaida tunavyojua. Huu muungano, nakuja kwenye jina la muungano, hii muungano ni wa nchi mbili huru. Kwa vile ni wa nchi mbili huru, naomba jina la muungano uitwe hivi: Muungano wa Jamhuri za Tanzania. Hiyo kama wanavyoitana wenzetu duniani. Kwa mfano tunaona kama United States. Kwa hiyo kwa kizungu na sisi tutaita United Republics of Tanzania. Lakini sasa wewe tunapoita kwamba ni muungano wa Tanzania, na maana kama ni Tanzania kama mwanzo tu ilikuwa ni nchi moja ikajiungaunga. Kwa hiyo naomba jina la muungano uitwe United Republics of Tanzania ili kuondosha milini baadaye. Jambo jingine ni mambo ya mipaka ambayo hakuyataja kwenye muungano. Ukiangalia rasimu wenyewe haikusema mipaka. Nadhani kwa wale wazee wangu watakuwa watakubaliana na mimi kwamba katiba ya Zanzibar ya mwaka 63 kama sikosei ilitaja Zanzibar mipaka yake kwa uwazi kabisa. Kwa mfano, hiyo rasimu, hiyo katiba ya Zanzibar mwaka kipindi hicho ilisema hivi kwamba Zanzibar ni pamoja na visiwa vitatu ambao vijana wengi sisi hatujui kama Zanzibar ni visiwa vitatu: kisiwa cha Pemba, kisiwa cha Unguja na kisiwa cha Nathalie. Nafikiri kiko huku, sina uhakika zaidi. Kwa hiyo tunataka rasimu Ieleze kwa uwazi kabisa juu ya mipaka ya Zanzibar na juu ya mipaka ya Tanzania, ya kule ya Tanzania bara au ya Tanganyika, ili kuondosha migongano. Kwa mfano kuna hili swala la gesi, kama Zanzibar Tanzania kwa ujumla imegundua gesi na gesi imegawika kwa mablocks. Katika moja ya wingi wa gesi ni block number 8, na hili block number 8 liko karibu na hicho kisiwa cha Nyasaland. Kwa hiyo tunaomba kwamba kuepusha ile migongano ya mipaka, tunaomba kwamba ieleze hiyo rasimu kwamba mipaka ya Zanzibar ni ipi na mipaka ya kule ni ipi.
Halo, halo. Jikaze kidogo, muda.
Haya, asante asante. Lakini pia ni mambo ya nje, bado rasimu jambo hili limewekwa katika mambo ya nje, lakini msimamo wa Zanzibari haswa mambo ya nje ni lazima yawe ndani ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kwa Zanzibar na kwa upande wa kule yawe kule. Hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mambo ya nje ndiyo kitambulisho huru cha nchi, yani sovereign country. Japo kwa rasimu inasema hivi, kila mshirika atakuwa na uwezo wa kuingia makubaliano yoyote na shirika lolote ambalo mambo ya nje hayo, mambo hayo siyo ya muungano. Lakini ukiangalia hivyo kwamba kuna mashirika au jumuiya nyingine, ili uweze ujiunge lazima uwe ni sovereign country. Sawa, natoa ufafanuzi kidogo.
Endelea, endelea.
Haya. Kwa mfano kama sisi kama tunavyojua Zanzibar kwa muda mrefu, tena hilo maarufu sana, tunalilia kujiunga na FIFA. Kwa hiyo ili FIFA wenyewe ujiunge lazima uwe ni sovereign country. Nadhani kwamba Wazanzibari wote tunataka tujiunge na FIFA. Kwa hiyo tunataka rasimu hiyo, mambo ya nje yawe kwa upande wa Zanzibar yawe huku, na kwa upande yasiyo ya muungano. Kiufupi walitoe hili jambo. Kwa mfano jingine, hatuwezi kujiunga na WHO, hatuwezi kujiunga na ILO. Na jambo jingine, ugawanyo wa mabalozi huko nje ya nchi. Na kipengele cha pili, najua kuna mambo mengi sana na muda mchache.
Sema hayo machache muhimu.
Pili, kiapo cha viongozi. Hili jambo la kuchekesha sana. Rasimu imetaja kuhusu mambo ya kiapo cha viongozi. Kiapo cha viongozi cha nchi ya muungano, kwamba rasimu kwa nini ilazimishwe kwamba, labda niseme kwamba rais wa muungano anatakiwa aiape katiba hiyo ya muungano na pamoja na makamo wake. Lakini kwa nini ilazimishwe rais wa Zanzibar alinde na atetee mambo ya muungano? Rais wa Zanzibar ana katiba yake. Kwa nini ilazimishwe Zanzibar ilazimishwe pamoja na kule ale kiapo cha muungano? Kwa hiyo tunaomba kwamba hicho kama rais wa muungano peke yake ndiyo atakayeapa kuilinda na kuitetea ule muungano, rais wa Zanzibar muungano itakuwa haumuhusu, kwa sababu yeye atakuwa anaangalia maslahi ya nchi yake kwanza. Sawa.
Haya basi sawa, tunakushukuru. Lakini tungeomba wataalam mnapotoa maoni yenu, wenzenu wa mwanzo walitangulia hivyo, na nyinyi mwe mnatoa misingi na vigezo ambavyo mifano ambayo duniani ipo. Msomi unapochangia ukawa unatoa kama mtu wa kijiweni, inakuwa kidogo hueleweki. Kwa hiyo tunaomba uwe unatoa na mifano, nchi fulani imefanya mfano kama huu. Hiyo itatusaidia pia kutengeneza hoja zetu nzuri. Hoja zenu ni nzuri, zina maana, lakini tunaomba mkikazia, maana watu wanatusikiliza na wanatuangalia. Jamii ielewe kwamba huu mfano niliotoa si tu kwa sababu nimetoa kwa hoja zangu na utashi wangu, lakini nimetoa kwa sababu ulimwenguni fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Mimi nafikiri itatusaidia kuwaelewa zaidi watu.
Hamisi Faraji Abdallah. Hamisi Faraji Abdallah yupo? Yupo? Haya, zungumza. Hamisi Faraji Abdallah. Yupo? Hayupo?
Yupo, yupo, yupo.
Mpe.
Yupo, yupo.
Haya, zungumza.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Hamis Faraji Abdalla, natokea MCC Amani pale, nasomea computer applications.
Kwanza labda ningeanza swala tu. Mheshimiwa presenters walipokuwa wanafanya presentation zao walizungumza kwamba katiba should be have a political legitimacy, yani uhalali, yani ile zoezi tangu linafanyika liwe la kihalali zaidi. Sasa ili zoezi kwa mujibu wa ile sheria ambayo iliyopitishwa kwa ajili ya kuchukua rasimu ya katiba ile ambayo ilipitishwa na bunge mwaka jana, ilisema kwamba wananchi watakwenda, tume itaundwa tume, na hiyo tume itaenda kuchukua maoni, lakini maoni yale wananchi yalikiukwa. Vile will za people zilikuwa ni tofauti na hii rasimu ya katiba. Je, hii kuijadili katiba na kutoa maoni yetu, je, atakuwa yako kisheria zaidi? Yana political legality, kwa sababu political legitimacy haipo. Constitutional legitimacy haipo. Je, legality, constitutional legality itakuwepo? Kwa sababu maoni ya wananchi walikuwa wanataka wengi tu, kwa mujibu wa tathmini walikuwa wanataka serikali mbili, lakini tume ya mabadiliko ya katiba imekuja na upuzi ume, kila siku nikisoma nafika karatasi moja tunaanza kusinzia. Je, hiyo political hii uhalali wa kisheria kutokana na rasimu hii utakuwepo sisi kujadili? Hilo lilikuwa ni swala na napenda kuwauliza mheshimiwa mgeni rasmi na watu wa mada. Vile vile napenda kuichangia rasimu hii na kwenda moja kwa moja kwenye rasimu. Nitaangalia hii sura ya 6 na ya 7. Ukiangalia sura ya 6 inazungumzia hali halisi ya muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kutakuwa kuna serikali ya Zanzibar, serikali ya Tanzania bara na serikali ya Muungano. Sasa ukizitizama huu muundo mzima hizi serikali tatu ambazo zilikuwa ni kinyume na matakwa ya Zanzibari, kwa mujibu kwa tathmini ya Wazanzibari zaidi ya 60%, na nafikiria walituchakachua tu, lakini zaidi ya 90% walikuwa wanataka serikali mbili. Je, hii ya serikali tatu, labda ninachokiona mimi kwamba tume tayari wameshaunda au tume tayari wako na wanataka kucreate nafasi za ajira, kwa sababu wanasema kutakuwa kuna rais wa Muungano, kutakuwa kuna rais wa Zanzibar, kutakuwa kuna rais wa Tanzania bara. Hii moja kwa moja kwa pengine kuna watu washawarubuni kama alivyosema mheshimiwa pale, tayari hii rasimu moja kwa moja ilikuwa tayari iko pembeni, wamekwenda wameupdate wakaweka tarehe pale, mheshimiwa Rioba amesaini ionekane ya mwaka huu, kumbe tayari ilikwisha andikwa, ilishatayarishwa siku nyingi tu za wale ambao wanataka serikali tatu. Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi au mheshimiwa watu wa mada, hii kuendelea kuijadili rasimu ya katiba hii ambayo inatupelekea katika kwanza moja ya hii serikali tatu, gharama za uendeshaji, kwa sababu kutakuwa kuna serikali tatu, Zanzibar, Muungano na Tanzania bara. Vile vile kutakuwa na maoni yangu mimi yatapelekea mwingiliano wa kimadaraka, administrative overlapping of powers, kwa sababu wakishakuwepo marais watatu wa Zanzibar, wa Muungano na wa Tanzania bara, hii itapelekea overlapping of powers. Who will be chief honored zikitokea sherehe. Kwa hiyo hii tunapelekea kwa kitu ambacho kitakuwa hakiwezi kutekelezeka katika nchi yoyote ile. Tukiangalia tathmini au tukiangalia hali halisi ya nchi tofauti tofauti, jambo hili halipo, hamna nchi yoyote. Watu wanazungumzia mkataba, watu wanazungumzia nini? Huu mkataba unaozungumziwa si, unajua huwezi kuendesha nchi kwa kuzungumzia mkataba. Mkataba unakuwa wa gari, mkataba wa kununua nyumba, mkataba wa kuoana. Jamani, tunazungumza kitu serious. Tunazungumza kitu serious. Unapozungumza mkataba, mimi naweza nikafunga mkataba na rafiki yangu huyu ili mkataba awepo huyu na huyu, alafu lakini nchi na nchi haiwezi kwenda kwenye mkataba. Kwa hiyo ninavyoliona Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kuijadili rasimu.
Jitahidi muda.
Asante. Hii kuendelea kuijadili rasimu, kwanza wanasheria, unajua sijasoma sheria lakini nimepitia tu baadhi ya tasmia au baadhi ya misemo ya kisheria. Wanasheria wana msemo wao unaita ni void from ab initio. Yani from the beginning, kitu ambacho kinakuwa haki si cha kisheria zaidi. Kwa maoni yangu, hii rasimu ya katiba ni void from the ab initio. Tangu Mheshimiwa Rioba amejifungia, haikubaliki na sheria, tutaendelea kuijadili, haikubaliki na sheria, na ikipita serikali tatu, Mwenyezi Mungu ajalie isipite. Ikipita vile vile hii ya serikali tatu, wananchi hatuipigia kura, kwa sababu wananchi wengi kwa mujibu wa tathmini walikuwa wanataka serikali mbili.
Serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetufikia mpaka sasa hivi tuna miaka 50 ya kuitetea na kuilinda.
Haya, haya, muda, muda, muda.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Natosha. Omari Zuberi Musini. Omari Zuberi Musini.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa muda, mwenyekiti wa kikao, wajumbe wengine, Waheshimiwa mabibi na mabwana, asalamu alaykum.
Wa mwisho eh? Alaikum salam. Kwa hiyo atakuwa wa mwisho.
Naitwa Omar Zuberi Musin, natoka MCC, mafunzo ya kompyuta. Leo patakuwa na mambo kweli hapa. Watu wengi wanazungumzia serikali 2, 3, 4, 6, 10, vyovyote watakuwa wanavyotaka ndio hivyo hivyo. Mimi nakwenda kwenye CAG, yani ibara 200 hapa mpaka ibara 202. Kwanza rasimu hii ya katiba imemtaja mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mdhibiti huyo na kazi zake zimetajwa hapa. Atakuwa anakagua nini? Ina maana katika muundo wa serikali tatu kwa mujibu wa rasimu ya katiba hii, hatoweza wala hatokuwa na mamlaka ya kuja Zanzibar akafanya ukaguzi, wala kwenda Tanzania bara akafanya ukaguzi, kwa sababu tutakuwa tuna wadhibiti watatu sasa. Sasa sielewi, lakini wakati huo huo kwenye katiba hii utakuta kwamba kuna vianzio vya mapato ambavyo vimetajwa pale, kama sikosei 215 ibara 215 kuna A, B na C. Lakini ukiangalia utakuta kuna ushuru ndio nguvu ya mapato ya Zanzibar karibuni kwa asilimia 55.
Tunaomba tusikizane.
Sasa 55 ile tutakayoipata kutoka bandarini pale ama airport, lakini katika mfumo wa ukusanyaji wa ushuru wa bidhaa zinazoletwa kwa njia ya ndege, ukitoa mapato yote, kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi Zanzibar uwezo wa kukusanya mapato yote kwa pamoja basi bilioni 12, 13 maximum.
Sikilizeni.
Katika kipindi kama hichi cha June Julai tunafika mpaka 14 bilioni zilizotajwa. Kuna mjumbe mmoja alitaja hapo bilioni zilizotajwa kwenye bajeti ya serikali. Ile ni bajeti, na sisi wanafunzi wa vyuo vikuu ukisema budget manake unazungumzia estimate, sicho ulichokuwa nacho. Hatuna uwezo wa bilioni 12 tuuchangie muungano, uwezo huo hatuna kwa Zanzibar kwa bilioni 12. Sasa kage huyu atakuwa anakagua nini? Lakini kama utavichukua vianzio vya mapato, kwa sababu sasa hivi kuna yule TRA ambao yupo hapa Zanzibar anakusanya mapato, lakini kisha anatuachia sisi wenyewe hapa hapa. Wale wafanya kazi hatuwezi kuwalipa. Sasa tunafanya vipi hapa katika hili? Sina mwelekeo kwenye hilo, lakini katika ibara 217 iangalieni, utakuta kuna benki kuu pale. Sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tulivyosomeshwa, kama itakuwa ndo ndivyo, kuna aina mbili za benki. Kuna central bank halafu kuna na commercial banks. Sasa katika commercial banks tunaweza kupata na 200, lakini central bank inakuwa moja tu. Katika katiba hii ibara hiyo inayozungumzia central bank, hizo kazi zilizotajwa hapo hazikutimia. Kwa hiyo hapo Mheshimiwa Warioba hakutizama finance ikoje, kwa hiyo hazikutimia kazi hizo. Lakini isitoshe hapo kwenye ibara ya 218 aina hiyo ya benki iliyotajwa hapo, benki ya washirika hakuna. Si mnanielewa? Benki za washirika hakuna. Kuna benki kuu tu ambayo kazi yake kuchapisha noti, kufanya sera za kufanya policy za fedha, kama ikiwa fiscal policy, ikiwa monetary policy, mambo hayo. Lakini sasa utakuta hakuna benki za washirika zilizotajwa katika aina dunia hiyo hakuna, kwa sababu tulijaribu kuzunguka zunguka baadhi ya nchi ambazo zina muungano. Kwa mfano pale UK ni muungano ule, lakini benki kuu tunakuta moja, hakuna benki ya washirika. Imarati pale pana nchi tano zimeungana, zimeunda nchi moja, lakini Central Bank ni moja tu ya Emirate ambayo inatoa noti, inafanya kazi zote, na foreign policy vile vile iko hivyo hivyo. Sasa lakini Wazanzibari mara nyingi tumekuwa na utashi wa kisiasa zaidi. Kwa hiyo katiba hii Inakidhi matakwa ya kisiasa. Kuna wanasiasa muono wao ndo huu. Sasa kwa muono huu ni sawa sawa na mimi mwenzenu jamani, natoka Tumbatu, eh? Natoka Tumbatu. Na Tumbatu ni kisiwa kikubwa tu kama vilivyo visiwa vingine vingine hivyo. Katika waliosema kama kasema visiwa viko vingi, si vitatu, viko na Tumbatu kipo kisiwa. Muono wa kisiasa huu walioutaja wao, basi hata na sisi wa Tumbatu kule muungano huu wa Zanzibar hatuna faida nao, kwa sababu mpaka leo tunavaa shuka kule sisi. Mpaka leo tunavaa. Mimi ndo nimeendelea endelea, angalau ndo mnaniona hivi. Lakini mpaka leo hatujawahi kutoa rais hata siku moja. Tumbatu hatujawahi kutoa rais hata siku moja. Rais wetu mkubwa kule Haji Heri. Kwa hiyo sasa ukichukua mawazo ya watu kama hawa, na kuna watu wakubwa tu wanakaa katika viriri vya siasa hapa, wakubwa tu, haijambo labda hawa CCM kidogo kwenye hili. Hii kazi tuliachiwa sisi wananchi, tusishawishiwe, tuzisome hizi katiba, tuzisome, tufikirie mawazo yetu na tulivyosomeshwa katika vyuo, halafu ndipo tutoe maamuzi. Lakini leo utakuta mwanasiasa anapanda juu ya kiriri, anasema yeye kwamba kwa niaba ya Wazanzibari, mimi Mtumbatu ni Mzanzibari, lakini sina mtazamo huo wa kuuvunja muungano wala kuufanya nini, lisipokuwa kwa misingi hii, huu muungano hauna maana, utakuwa wa serikali tatu. Muungano huu unakwenda kwenye njia ya awali ya kuuvunja hii, kwa sababu kama tuna bilioni 12, tuambiwe sisi Wazanzibari tuchangie wale majeshi wastaafu tu tuwalipe wenyewe, mbali hawa wafanyakazi wa sasa wa Jamhuri ya Muungano, wale majeshi wastaafu tu wanaolipwa 400,000 500,000 wale, basi hatuna uwezo huo. Kwa hiyo tufike pahala tuje tutolewe katika muungano, halafu tena zile faida za muungano hatukuweza kuzijadili. Baada ya kusema haya, niseme changamoto yangu ya mwisho kama mtu wa chuo kikuu. Kinapokuja kitu kama hichi, lakini serikali kabla hakijaja kitu hichi ilikuwa kituelimishe kuhusu faida za muungano. Mimi nakaa kwenye runinga siku zote, wanaopinga siku zote muungano hawataji faida za muungano, hawataji. Maana ukitaja itakuwa ndio unataja kitu chenye faida, kwa hiyo kitakuwa kinatakiwa. Lakini wanataja challenges au kasoro zilizokuwekwa katika muungano tu, basi hiyo ndo kazi yao. Sasa sisi raia wa sasa, karne ya 21 hii, hatutaki kuendeshwa hivyo. Basi kwa hiyo waliokuwa wanasiasa wamenyamaza kimya, waendelee kunyamaza kimya. Sisi tutaijadili rasimu hii na tutawaambia wanani wetu. Hii rasimu hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, rasimu hii walikaa wakapanga hatima yake katika ibara ya 20, ili wajione tu kama na wao wamesoma labda au watu wa zamani wakongwe. Ibara ya 20 hiyo iliyoelezwa hapo, hiyo miko ya uongozi imeshatajwa katika kitabu cha Azimio la Arusha zamani. Kwa hiyo ina maana wamekopi wakapesti, sasa ndo wameleta kitu kipya hichi hapa. Hii imo katika kitabu cha Azimio la Arusha hii, rushwa ni adui wa haki, bibi binadamu watoto ni sawa. Imo katika kitabu cha Azimio la Arusha. Na siku moja nilimsikia Mwalimu Nyerere anasema, anajisifia, kumbe kule kujisifia kwake ni sahihi yule. Anasema sasa, mimi Mkristo naranda na vitabu viwili tu, changu cha Biblia kama ni Mkristo, lakini naranda na kitabu cha Azimio la Arusha. Nikapekua katika hichi kitabu sijaona makosa kweli, kwa sababu ndio wamefika pahala karasimu yao hii hapa, hawakuwa na kipya. Ina maana walilotufundisha, walioweka serikali mbili hawakukosea. Isipokuwa ujuaji wetu tu ulifika pahala ndio hivyo. Kwa hiyo tukifikia pahala kama itakubalika serikali tatu, kama itakubalika, na mimi narudi kwetu Tumbatu na kwenda kuunda kikundi, ndio na kwenda kuunda kikundi cha kuukataa muungano huo, na mimi nitakuwa wakati huo ninazo sababu, maana sababu nyingine zitakuwa si za msingi, nitakuwa ninazo sababu za kuja kusema kwamba na mimi sasa nataka mamlaka kamili ya Tumbatu, namtaka rais wa Tumbatu asimame na bendera yake na kwenda Umoja wa Mataifa. Nataka Central Bank ya Tumbatu itakuwa inaitwa hivyo hivyo, Central Bank of Tumbatu hivyo itakuwepo.
Sikilize. Order please.
Nitaomba ndio, kwa sababu kuna vitu ambavyo si vya kuomba. Sisi wanafunzi wa vyuo vikuu tunajua kwamba hivyo vinavyodaiwa na hao wanasiasa waongo hivi ni sovereign function, yani kazi hizi zinafanywa na nchi. Kama huna nchi huwezi kufanya kazi hizi. Huwezi kuwa na foreign policy kama huna nchi. Tuseme mfano Zanzibar, Zanzibar hapa. Si Zanzibar hii?
Muda, muda, jikaze kidogo.
Asante mheshimiwa. Lakini Zanzibar hii simu yako unayopiga hii ina kitu kinaitwa country code. Kwa hiyo unaanza na +255. Hii ni country code ya Tanzania. Ina maana ukiwa na Zanzibar iliyokuwa huru, sasa itabidi upewe namba ya simu yako, mgao wa vitu vyote vya kimataifa upewe vyako. Sisi tunatumia vya Tanzania. Kwa hiyo mimi ninajinasibu Mtumbatu, lakini ni Mtanzania. Na kule Dar es Salaam kule kwa Dar es Salaam ninayo ardhi mimi. Mheshimiwa, rasimu ya katiba hii na shamba langu kubwa kule, kwa sababu tayari hapa nimekosa Tumbatu wenyewe tunajenga kwenye makaburi. Lakini ndiyo Utanzania ndiyo ulionifanya nitoke hapa nende Dar es Salaam nikapata ardhi kule. Kama hatua yenu ya kuuvunja muungano huu ni hatua ya kwanza, basi ilikuwa mtuite sisi tunaoishi kule Dar es Salaam au tuliowekeza kule Dar es Salaam, ndio. Halafu mtuulize mnautaka hamuutaki. Sasa kama tukisema hatuutaki, kwa maana hiyo hiyo fai hicho kilichotuweka kule ndo hiyo, kama ni ndoa ndo hiyo. Lakini nashangaa mimi Zanzibar bado tunaelekea kwenye akili zetu si nzuri. Kwa mfano, mwanamke kama hataki kukaa ndani ya nyumba hutoka. Mimi nafanya biashara zangu Mkuranga kule.
Muda, muda, jikaze kidogo. Muda.
Asante, asante, bado kidogo, dakika moja. Kule Mkuranga tuko wengi sana sisi kule. Kule Mkuranga tuko wengi sana kule. Na nikijihesabu najikuta madam tuko wengi, ina maana hapa Zanzibar hatuna pa kukaa. Kitakwimu tunavyoonyeshwa tukisoma takwimu hizi statistics. Hapa Zanzibar Waafrika wanazaliana 7%. Kila siku tuko milioni 1 tu na 200,000. Kila siku tuko milioni tu tunaanza 900,000. Kila tena inapita miaka 10 ndio lakini ukienda ukikaa pale Mnazi Mmoja, siku moja mamangu aliumwa nikakaa Mnazi Mmoja pale. Si kweli kama tunazaliana 7%. Ukikaa ule usiku unaona wanazaliwa pale. Lakini ikifika miaka 10 milioni 1 na 300,000. Si kweli, ina maana tuko kule. Tuko watu si chini ya milioni 3, milioni 4 kule. Mkeshauvunja muungano mtuwekee sehemu hapo Mnazi Mmoja. Ndio. Mje mtuwekee sehemu ndio tutakuwa wakimbizi, kwa sababu hili Sudani tumeliona. Sudani ilikuwa Sudani moja hivi.
Kama yupo kijana. Haya.
Wakati
Kwa hiyo Sudani moja imegawanyika sasa hivi.
mwambie
Haya, wind up, wind up.
Hatujafika pahala mpaka leo swala la uraia. Kwa hiyo niendelee katika swala la uraia kidogo.
natosha.
Vyuo vikuu mpo?
Inatosha, inatosha mzee.
Asante sana.
Zahra.
Bi Ashura.
Nani? Ashura.
Ashura Makame Ali yupo?
Ali Makame. Ashura Makame Ali yupo Suza huyo.
Mwanamama Ashura Makame Ali wa Suza yupo?
Wanawake wa Suza na nyie tukusikieni baba, mnanitia aibu hapa.
Yupo?
Ashura hayupo.
Hayupo.
Haya, nampa mwanamama mwingine Zahra Hamisi Hassan, Zanzibar University, yupo? Eh?
Zahra, Zahra.
Basi mwanamke yote ajitolee. Mwanamke yeyote ajitolee kuzungumza, kwa sababu hapo katika orodha yoyote mwanamke ajitolee, angalau tupate baraka za kina mama.
Mwanamke yote. Chap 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 chap, muda unaenda.
Yupo nani tayari?
Haya kina mama.
Yupo?
Basi kama hakuna malizi, yupo. Kama hakuna malizie huyu nani? Hamisi Hamza tupate kujibu.
Hamis Hamza Chilo.
Tupate kujibu. Tunataka tumalize.
Hamis Hamza Chilo. Naam.
Ndoa mwisho. Ndoa mwisho.
Naam.
Salamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Hamisi Hamza Hamisi, maarufu naitwa Chilo, ni mwanafunzi wa Zanzibar University mwaka wa tatu, nasomea sheria. Mimi naanza kwa kusema kwamba kuna mzalendo mmoja Mzanzibari ni Dr. Salmin.
Komando aliwahi kusema kwamba haiwezekani mtu mzima na akili zako ukavunja sheria za nchi, aidha kwa sababu zako binafsi ama kwa kisingizio cha demokrasia. Akamalizia kusema sheria, sheria, sheria. Nasema tena sheria. Nakusudia kusema kwamba katiba iliyokuwepo sasa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejiweka na imejielekeza katika muundo wa serikali mbili. Kwa hiyo mimi nathubutu kusema kwamba ukiweka mfumo mwingine wa serikali manake unavunja sheria. Lakini chengine ambacho mimi nataka nizungumze, sitaki kusema kwamba labda watu hawakufanya utafiti walipoiweka sawa hii rasimu. Mimi nitakamata karatasi yangu, lakini rasimu ipo. Sisemi kwamba watu hawakufanya editing vizuri, lakini mimi nasema kwamba no research, no proofreading, no good editing means no right to speak and no right to write everything. Kwa sababu lazima tufike wakati kuna baadhi ya vipengele hata mtoto mdogo ukimfahamisha basi hataweza kukubaliana na wewe. Mimi ninachotaka kusema jamani, wakati nimekaa hapa kuna mtu mmoja ananitumia ujumbe katika simu yangu ananiambia acheni kupotosha umma wa Wazanzibari. Mimi nasimama hapa nazungumza maoni yangu kwa sababu rasimu na katiba imenitaka nitoe maoni. Rasimu ina vipengele vingi sana kiasi kwamba tukianza kuchambua kimoja kimoja hatumalizi. Lakini kilichokaa katika vichwa vyetu Wazanzibari na Watanzania wengi ni muundo wa serikali tatu. Wenzangu wameeleza faida nyingi sana za muungano. Mimi sina haja tena ya kuziendeleza. Lakini kutokana na utafiti niliofanya tangu saa 2 nilioingia humu, nimepata faida milioni 72 za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mimi sina kila sababu kama ninaulizwa unataka muungano ama wenye muundo wa serikali ngapi? Mbili kwangu zinatosha. Kwa maana hiyo nataka niwaambie Wazanzibari na Watanzania, maoni ya rasimu ni yetu sie. Katiba mpya itakayokuja ni yetu sie. Nikisema sie tushafahamiana sie. Maoni yatakayotengenezwa katiba yatatoka kwetu sie. Sisi tunajuana bwana, ndio sie. Hakuna haja ya kuumizana vichwa. Dr. Salmini Komando aliwahi kusema wao ni wandaazimu na sisi tuna akili. Na tofauti ya mwendawazimu na mwenye akili, mwenye akili asimuige mwendawazimu kwa sababu watakuwa wandawazimu wawili. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuambia Wazanzibari na Watanzania walio wengi, rasimu imewachanganya sana. Rasimu imewafrustrate watu. Rasimu it is just like a frame. Frame unayoiweka mtaalamu ndo anajua kwamba ni aina gani ya mlango unataka uutengeneze. Ukiweka frame zile za Kimnalaali za majumba yale kule ya Mji Mkongwe, anajua hapa kuna kuja kukaa mlango, sio mchezo. Ukiweka tu frame zako za mambao zako za mnazi, anajua. Kwa hiyo it is just like a draft. Bado haijakuwa katiba. Itategemea maoni yetu sie. Nikisema sie, mshajua sie, mshajua ndo sie.
Haya, jitahidi.
Kwa maana hiyo nataka kusema mimi ninachokizungumza ni kwamba lazima tufike wakati tutoe maoni yetu kwa mujibu ambavyo sisi wenyewe tunahisi hivi ndivyo ninavyotaka. Tunaanza kulaumiana, tusende katika siasa, tukitaka tusitake, Tanzania totally affected by politics. Kwa maana hiyo lazima tuegeze katika siasa, uchumi, utamaduni, na ndio maana pale mheshimiwa akachambua katika nyanza tofauti mpaka utamaduni. Lakini lazima tufike wakati tuambizane ukweli kwamba katika rasimu hii kuna baadhi ya vipengele kwa kweli kidogo vifanyiwe marekebisho. Kweli kuna parliamentary immunity, mbunge anakuwa na hadhi yake na heshima yake. Mbunge kisheria anachotaka kizungumza katika baraza, Au bunge, manake ni kwamba anakuwa hayuko manake blamed kisheria. Lakini lazima hapa kidogo rasimu itizame. Juzi tulishuhudia kuna mbunge mmoja alimtukana live Mheshimiwa Waziri Mkuu, alimwambia maneno sio. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadhi na nguvu waliopewa. Rasimu hapa ipatizame. Lakini pia kama leo utasema kwamba eti mtumishi wa umma asishiriki katika siasa, kwani rais anakuwa sio mtumishi wa umma? Kwa hiyo mimi ninachotaka kukizungumza ni kwamba hiyo ni sehemu ya maoni yangu, lakini mimi kama mimi nasema kwamba kama nitaulizwa msimamo uko wapi, msimamo ni serikali mbili basi. Asanteni sana.
Nakushukuru sana ndugu wajumbe. Wahenga wanasema wakati ukuta. Kama nilivyosema, huu ni mwanzo tu. Tutakapomaliza shughuli zetu leo, nadhani tutakuwa tunaahirisha. Inshallah katika siku za usoni kuna haja ya kuwa na vikao vingine kama hivi. Lakini sasa kwa kuwa wakati hauturuhusu na kuna watu wanataka kufanya shughuli hapa, ni waruhusu watoa mada nao watoe michango yao kutokana na mazungumzo yalivyokwenda. Karibu.
Salamu aleikum. Wallahi tumepata faraja kubwa, michango mizuri, amana yote iliyotolewa na kila mtu katoa kutokana na nini yake. Kuna vitu vingi atavijibu mwanasheria hapa, kwa sababu vipo vingi kisheria zaidi, lakini kuna vitu ambavyo nataka nivitolee kidogo, niwasaidie nyinyi wadogo zangu, ili kesho na kesho kutwa muwe mna reference nzuri. Mwanzo nilikuwa nasema hapa, mnapotoa mambo haya, kwa kuwa nyinyi ni wasomi, basi mtoe with the vividly evidence. At least basi watu wanajua kwamba jamaa kafanya reference kweli ya kutosha. Kuna kitu kilizungumzwa, ndio nataka nikiguse hicho na suala lile la elimu ya juu tu kidogo. Nataka nitoe mfano. Kuna mtu alisema kwamba hasa palipozungumzwa suala la ushirikishwaji, nasema Zanzibar ziko kero ambazo ndani ya Jamhuri ya Muungano lazima tuzitatue ili Zanzibar ipate maslahi, ikiwemo moja ni masuala yale ambayo yanaonekana watu wachache wanaweza kumonopolize kiasi ambacho ikaonekana kama serikali ndio ina tatizo wakati ni watu binafsi. Lakini kuna kitu kiliambiwa, kuna ile kamati ya TOC ile ya Olympic, kuna mtu alisema hapa, aligusa hiyo. Nataka kusema rais wa ile TOC sasa hivi ni Gulam. Gulam ni Mzanzibari. Kwa hiyo nataka hilo kwanza tuelewe kwamba nafasi ile tunaipata pia sisi. Kuna mmoja alisema hilo. Lakini nilikuwa nataka nitoe mfano wa nchi. Kwa mfano Marekani ina nchi 51. Nataka tujue hivyo. Marekani ina nchi 51. Maana yake nataka kusema kwamba haya yanawezekana, lakini inawezekana mnavyokubaliana na mnavyokinaiana kwenye jamhuri au nchi. Marekani ina nchi 51 na kule wale viongozi wa kila nchi wale wanawaita magavana. Na kwenye FIFA wameingia kama ni Amerika moja tu. Sasa nilichokuwa nataka niweke sawa hapa, tuangalie both sides. Tuna uwezo wa kuidai FIFA, lakini haina maana kama ni haramu inapokuwa nchi wanapokamatana nchi 51 duniani Marekani, lakini imeingia kwenye FIFA kama, angalieni hizo reference. Lakini India pia ni nchi nyingi, ni federation, lakini marais wa zile nchi au viongozi wa zile nchi wanaita chief minister, lakini India ni moja. Kwa hiyo nataka tutoe vitu hapa kama wataalamu. Nije kwa ujumla wa iligusua elimu ya juu na nini, mimi nataka ngusie walitoa reference wapi. Nataka nitoe statistic ambayo na nyinyi kwa faida yenu muondoke nayo. Mwaka jana bodi ya mikopo Zanzibar kwa elimu ya juu iliweza kudhamini watu 881 katika watoto 3,000. Sasa kilichofanyika ni nini? Bodi ya bara kakaribia kidogo kijana hakupotea sana, ni 1,024 walidhaminiwa Wazanzibari. Tena takwimu hiyo yoyote, mimi huwa hivi nilikuwa natamani sana mzee Warioba, hebu tukae meza kwa meza tujadiliane. Yani nilikuwa nataka sana, natamani kweli mimi, lakini mtu mzima yule naogopa pia kumtoa nishai. Sasa tunakwenda with the statistic. Kwa mtazamo huo tuwe fair, Wazanzibari lazima tuseme hili nalo, tukiona si manufaa tutakuwa hatuitendei haki. Hata Mwenyezi Mungu kasema mtu akikupa yani japo kidogo, tutasema ni haki yetu, lakini haiwezi kuwa haki kama tutakuwa nje ya muungano. Tuambizane ukweli, lakini muungano upi? Nafikiri hilo ndo tatizo.
Lakini kwa suala la elimu ya juu, tukijiondoa kwenye elimu ya juu, mji wa Zanzibar itatukosti, wala tusidanganyane. Kwa nini nasema hivyo? Kwamba sasa hivi vigezo vinavyochukuliwa kule, ambavyo kwanza database yao inasema ni Watanzania tu, haisemi ni Wazanzibari na Watanganyika, haisemi hivyo. Kwa hiyo katika kufanya utafiti wangu nilifeli kufanya Wazanzibari wako wangapi bara waliodhaminiwa na bodi, lakini niliweza kufanya Zanzibar ambao wapo ndani ya Zanzibar plus MUM, kwa sababu MUM imekamatwa na Wazanzibari wengi. Kwa hiyo nilipopiga hesabu hiyo nikawafuata na wataalamu wa takwimu, tukapata hiyo 1024. Wale 3800 Zanzibar peke yake, serikali ya Zanzibar imeweza kuwadhamini watu 881 ndani ya watu 3000. Tena kinachotukomoa chengine tuseme, tusifichane, sio Wazanzibari. Tume za nyitumishi nazo zinatukomoa, maana huweka vigezo. Safari bodi ya mikopo, somesheni hawa, nendeni huku kwa sababu ndo tunawataka kwenye ajira. Sasa ole wetu suala la elimu ya juu, kwa nini tunaogopa kuonesha competence? Tuwaoneshe bwabara kama sisi tunaweza ndani ya muungano. Watu sasa hivi wanakimbilia kuharmonize East Africa. Mimi nafikiri kujipanga, uwiano ndani ya baraza la mitihani kwenye bodi. Kwa mfano, tunayo haki ya kusema sasa hivi kwenye bodi ile ya elimu ya juu kuna Wazanzibari, tutasema haraka haraka, share iko 8-2, Wazanzibari ni wawili, mmoja yuko SMZ bara na wote wanawake, na manake kina mama mbele kwa maendeleo mnasema. Kuna mmoja yuko bara kwenye SMZ bara, kuna mmoja ndo coordinator wa elimu ya juu, yule mama ambaye yupo hapa. Hao ndo wanaoingia humo. Sasa sisi cha kutaka, kama tunaona pale hapana fair, mie nahisi hebu tung'ang'anie basi tuwe nusu kwa nusu, halafu hayo maamuzi tukishafanya. Lakini na sisi Wazanzibari tunaila, tunakuwa tuna wakali ili watu watuone wema. Tukiingia mle tunaogopa kusema hilo, tunakuja huku tunarudi tunaambia wenzetu kwamba bwana tunaonewa, lakini tumezoea kuwa na individual interest. Akiona mtu hakuna interest yake hakubali. Mimi nakwambieni, juzi naambiwa tena mtu anasema kiongozi ananiambia mimi nitaje Wazanzibari muungano wametaka kuja kujenga ofisi za muungano zote Tunguu, ardhi kutoa hatutaki tena, pesa ya muungano sio yetu sie. Sasa vitu vingine chuo nini, elimu ya tunaita Open University, mpaka leo juzi wanakuja kutukamata miguu hapa, jamani, tunaomba tujenge open hapa, pesa zetu wenyewe Wazanzibari, ili Wazanzibari wasipate kuja kule. Tunamtafuta mchawi gani? Ardhi yetu sie, kwa nini tunashindwa kuwapa? Hivi tuseme tukivunja muungano ilo jumba atalichukua? Sasa kuna vitu lazima tufikeni ukweli, na sie tuna matatizo. Ndo hofu yangu, tukiitoa hii elimu nahisi kama itakuja kuwa mambo ya form 2 hapa. Maana form 2 tuambizane ukweli, tunapasishana kisiasa, litakuja kutukosti hili, tutakuja kupeleka watu vihio wengi. Lazima tukubaliane. Ushindani wa kishule kwenye soko la sasa, mimi nasema lazima tufike pahali, hebu tujenge ile structure ya uongozi wa kulimanage hili suala. Itakuwa conclusive remark kwetu tunavyohisi, na tukipeleka Wazanzibari competent kwenye hiyo bodi au kwenye hivyo vyombo ambavyo vya maamuzi, hawezi tukasema wenzetu wanatudhulumu. Tunaamua, tunasema hichi tunakitaka, hichi hatukitaka. Mimi nahisi hatuna haja, lazima tuseme tujitoe. Unajua hii kujitoa inaweza nayo kwa mambo mengine, haya mengine nahisi sawa, lakini elimu ni swala ambalo ni very paramount important, linaweza likatukosti sana. Mimi naomba mliangalie, na ndio maana nikasema hili naomba niliguse kidogo. Kila mtu na mtazamo wake, lakini kama mwalimu, kama mtu ambaye kwenu nimekuzidini kidogo umri, naliona na sisi wengine kweli tushafaidika na hayo, tusifichane, tushafaidika na hayo, lakini na ndugu zetu na nyinyi si vibaya. Hivi leo 881 kwenye 3000, wale wengine wamekwenda wapi? Wale wanatakiwa wafanyike, wasaidiwe nao. Njia pekee ya kusaidia manake ni kuingia kule tukagawa ule mgawanyo mzuri wa kuona Zanzibar wanafaidika zaidi. Sasa mimi nilikuwa nataka nichangie hayo kwa sababu hili swala la elimu linatugusa zaidi. Tuongeze competence yetu, tuongeze mambo yetu yale katika kuona mgawanyo kwenye madaraka. Mimi niko pamoja na nyinyi, hatukubali Wazanzibari kwamba kwenye mgawanyo wa madaraka usiwe Unajua muda na hapa anataka kuja watu wengine, lakini nasema namkaribisha sana Mheshimiwa Warioba, tuje tufanye discussion ya pamoja, alafu tutengeneze hoja. Karibu.
Assalamu alaikum. Nimekaa kimya muda wote, naona mambo yanavyokwenda hapa, watu wanapiga siasa, vitu vyote hapa mimi navisikiliza, lakini bado nasema narudi tena kwenye taaluma yangu ya sheria. Naomba sasa hivi nisome kifungu cha 9 cha sheria namba 8 ili pengine pale mwanzo sikueleweka vizuri. Kifungu cha 9 mabano moja ndogo, majukumu ya tume yatakuwa ni A, kuratibu na kukusanya maoni ya wananchi; B, kupitia na kutafiti usahihi na ulinganifu wa masharti ya kikatiba yanayohusu mamlaka ya wananchi, mifumo ya kisiasa, demokrasia, utawala wa sheria na utawala bora. C, kutoa mapendekezo kwa kila hadidu rejea, na D, kuandaa na kuwasilisha ripoti. Lakini kifungu kidogo cha pili kinasema, katika kutekeleza masharti ya kifungu kidogo cha kwanza, tume itaongozwa na misingi mikuu ya kitaifa na maadili ya jamii ya kuhifadhi na kudumisha mambo yafuatayo: A, kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano. B, uwepo wa serikali, bunge na mahakama. C, mfumo wa kiutawala wa kijamhuri. B, uwepo wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. E, umoja wa kitaifa, amani na utulivu. F, uchaguzi wa kidemokrasia wa mara kwa mara katika vipindi maalum kwa kuzingatia haki ya watu wote wenye sifa ya kupiga kura. G, ukuzaji na uhifadhi wa haki za binadamu. H, utu, usawa mbele ya sheria na mwenendo wa sheria. I, kuwepo kwa Jamhuri ya Muungano isiyofungamana na dini yoyote na inayoheshimu uhuru wa kuabudu. Kifungu kidogo cha tatu, kwa madhumuni ya kifungu kidogo cha pili, kwa jambo lolote jingine muhimu kwa taifa, tume itatoa fursa kwa wananchi kutoa maoni yao kwa uhuru kwa lengo la kuendelea kuboresha masuala hayo. Labda pengine sasa hivi kidogo mtakuwa mmepata ninachotaka kusema. Tunatengeneza rasimu ya katiba kupitia sheria hii namba 8 ya mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo chochote tunachokifanya tume kinaelekezwa na sheria namba 8 ya mabadiliko ya katiba. Kwa hiyo iwapo rasimu hii ambayo tunaijadili tumekuta imekiuka au haikuzingatia vipengee vya sheria kwa kutokana na kulazimisha muundo ambao pengine ndio uliopelekea kukwepa hizo sheria. Kwa hiyo na washauri wenzangu wenye mawazo tofauti na haya ambayo tumeyaona, tuikatae kwanza sheria, halafu tuikatae rasimu, turudi tena upya tuseme tunataka muungano au hatutaki, kwa sababu hapa tuko katika njia tunamalizia kazi. Kwa hiyo watu wengine wanarudi nyuma hatua moja, wengine wanakwenda hatua mbili, tunagawanyika, tunasambaratika, sheria tunaweka pembeni, tunakwenda tunavyojua wenyewe. Kwa hiyo sijui tufanye nini, kwa sababu ukisema unaongeza foreign affairs katika nchi tayari unaanza kujiondosha kwenye muungano. Kwa hiyo ikiwa kama sheria imetuhimiza tuhifadhi na kudumisha muungano na sisi hatukubaliani na sheria hii, kwa bahati nzuri au mbaya, wanasheria wengi waliotoka Zanzibar wameingia kwenye tume na wanaifuata sheria hii, waliikubali, ndio maana wakakubali kwa wajumbe wa tume. Kwa hiyo sasa ikiwa wanafuata hii moja kwa moja, wanatakiwa wazingatie yale yaliyomo. La, hatuwezi kuzingatia, tunahisi kwamba tuna maoni mengine tofauti na tumepewa uhuru wa kutoa maoni, turejee nyuma hatua 100, tuseme sheria hii ni ngumu kutekelezeka, matakwa ya wananchi hayatofikiwa, tuanze upya alifu kwa ujiti, ili yale ambayo tunagongana nayo tuende nayo sambamba. Vinginevyo mimi sitoingia kwenye uwanja wa siasa na wala sitoweza kutoa mapendekezo kwenye rasimu ambayo mapungufu yake ni mengi. Na wanasihi sana, labda pengine tume ya Mheshimiwa Warioba baada ya kukusanya haya maoni ya rasimu wakae tena watafakari upya. Je, tumefikia lengo ambalo limekusudiwa la sheria namba 8? Na kama halikufikiwa tuanze tena upya. Ni hilo tu, sina la ziada. Nafikiri tufunge mjadala.
Sasa namkaribisha mgeni rasmi atupe baraka za mazungumzo yetu. Asante, karibu.
Mimi sina baraka, isipokuwa nataka kusema hivi, kuna swali pale mmoja alikuwa amesema Twende FIFA. Mimi niko TFF kule wanaita chinja chinja, unajua kwenye kamati ya uchaguzi. Siku moja kuna waziri wa Zanzibar alikuwepo na Jerome ambaye ndio katibu mkuu wa FIFA Dar es Salaam. Ombi hilo la kuingia FIFA gumu, haliwezekani, lina matatizo yake, au wanasema Wakuria lina mang'ana. Sababu yenyewe labda nyepesi nyepesi, Marekani ina state 51. Kwa taratibu hizi state ukiingia, kwa nini Wamarekani wasiingie? Na wakiingia Wamarekani 51, maana yake mpira utahamia Marekani, na wazungu wana misgivings zao na Wamarekani kuhusiana na administration ya football Marekani badala ya kuwa Ulaya. Kwa hiyo hilo lina matatizo yake. La pili hili la kwamba kama tunaona hii katiba rasimu ina kitu korofi ndani, wapo wasomi hapa, tukipatikana na watano sita, tunaweza tukakaa tukaichimba hii tukaipeleka hapo nini, sio tume, tunapelekana mahakamani tu. Tume wa nani? Tunapelekana mahakamani, hii yote iwe vurugu mechi, hakuna kilichofanyika, sio kazi kubwa. Kwa hiyo kama tunakubaliana, tunao hapa wataalamu, na mimi najitolea, sio najitolea, nafanya wajibu wangu. Tutakaa, tutasoma, tutapa ultimatum tume kwamba either they do this or we do this. Ndio taratibu. Hatuendi kwa mawe, hatuendi kwa bunduki, tutakwenda kwa midomo na akili alizotupa Mungu. Kwa hiyo kama hilo muafaka, maana hapa mmekusanyika tu, sio viongozi waliowaambia wenzao waje, wanaweza kabisa wakakaa pamoja wakatuarifu, tutakwenda. Mimi mahakamani ndio nakopata chakula, lakini hii nitafanya bure. Kwa hiyo sina la kuongeza mbali ya kwamba mimi nashukuru tumeongea kiuwazi bila ya kificho, na kila mtu na mawazo yake, na imani kama kuna redioni na kwenye TV watatusikia, kama wana busara watatuarifu, kama wanaona sio wapuuzi basi tusubiriane hiyo siku ambayo na sisi tutakuwa wapuuzi zaidi kupita tulivyo.
Naam, awali ya yote sina budi kuchukua nafasi hii kutoa shukrani nyingi sana za dhati, kwanza kwa waandishi wa habari na mafundi mitambo ambao kwa kweli bila ya msaada wao tusingeweza kufanikisha shughuli hii, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia katika siku za usoni tutashirikiana nao tena katika masuala kama haya. Pili, sina budi kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote walioshiriki kwa kuzungumza, kwa kuwa kimya na kupiga makofi. Nafikiri na ninaamini kwamba tumeweza kufikia lengo la mjadala huu. Na mwisho niwashukuruni kwa kuniwezesha kuendesha kikao hiki kwa amani na utulivu, vinginevyo kiti hiki kingekuwa moto sana. Baada ya kusema hayo, inshallah Mwenyezi Mungu atupe afya njema na inshallah tutakutana baadaye. Asante sana, shukrani. Mkutano umefungwa, umeahirishwa inshallah.